Ya Sheikhana Muhammad, madad ya Sheikhana Muhammad, madad ya Sheikhana Muhammad, madad ya Sheikhana Muhammad, ibn Nasir min Uhaili Salihati, ibn Nasir min Uhaili Salihina. Naam, katika iqabu tariki al-adhkari wa dua baada al-maktuba al-faslu al-khamis, kitabu ni adhkaru sala. Embu tembea nami upate faida ndugu yangu. Ukurasa fungua kitabu hichi 94 ni hasara za mtu mwenye kuacha adhkari, nyiradi, dhikiri na dua mbalimbali ambazo kwazo ni baada ya swala zinapatikana adhkari hizo ama dua halumajada katika mawahib. Awali ya yote tuna kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuhimiza fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha, mnapomaliza swala mtajeni Mwenyezi Mungu. Sawa? Sasa i'lam, ndugu yangu, jua ya akhi almuslimu, ndugu yangu Muislamu, anna al-adhkara ba'da al-maktubati, hakika ya dhikri, uradi, tajo mbalimbali baada ya kumalizika kuswali, amrullah, ni amri ya Mwenyezi Mungu hiyo. Fa idha qadaytumus salata, ni amri ya Allah. Anasemaje? Fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, kama fi kitabihi alazizi, kama ambavyo amri hii tunaipata ndani ya Qur'an, Kitabul Almajidu. Fahiya sunna, na inabaki kuwa ni sunna, kwa maana mwenendo alodumu nao Bwana Mtume na kaishi nao na akafa nao. Huku kufanya nyiradi si suala kama ambavyo leo wanaliita suala la bid'a. Juzi tu hapa nafikiri ni jana juzi, wale waliokuwa wakisema bid'a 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 wanarudi taratibu, akili za mkaa sawa. Nadhani Sheikh Kombo kama sikosei, adaia kwamba wazee wetu wa zamani ilikuwa hawatoki katika majlisi hii zao baada ya kumalizika swala, ila wamesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli. Na ni hakika ndivyo ilivyokuwa kabla ya kuingizwa fitna ya Uwahabi ikadaia kila kitu bida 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 bida. Asili ya jambo hili na mengineyo yalikuwa yako sawa sawa, na ni mafundisho ya Bwana Mtume. Kwa hiyo anaposema wazee wetu ilikuwa hivi na hivi, hawakupotea wazee wetu, ila wale waliokuja wakasoma tena, yeye mwenyewe anadaia wale wasomi wa zama hizi zetu ndo matata kweli kweli, mihemko. Sasa akhdhuha hadiyun, Shekhe anasema kuchukua sunna hii ya adhkari ni uongofu, watarkuha dhalala, na kuacha ni upotevu. Ndiyo unapotea ili uwe mwana sawasawa, mwana sunna hasa, shika hayo. Ukadaia sunna kufuga ndevu tu, sunna yenyewe ni ya khuluqia. Kuna khalqia na khuluqia, sunna ziko aina mbili. Waalamu aidha, fahamu ndugu yangu, annahu la khasara wala nadama, hawezi kuwa na hasara wala majuto, liman yaqra al-adhkara baada al-maktuba, kwa yule mwenye kusoma adhkari baada ya swala ya faradhi hawezi kuwa na hasara, ni thawabu atazipata, hakuna majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna fiha ni'matun adhima, ndani yake pana neema kubwa sana, wa khairatun kathira, na khairi nyingi sana. Ghaira annahu alwailun, isipokuwa tu Hasara itakuja kwa wale ambao thumma alwailu, kisha watapata hasara kubwa mno. Liman tarakaha amidan, tena mutabataran, kwa mtu atakayeacha maksudi, sawa, alafu si maksudi peke yake na kujibwetesha, ni unafanya maksudi afu unajibwetesha. Mutabataran, na kujibwetesha. Waalamu ya akhi, fahamu ndugu yangu, anna akhira yaumika ni khudamuka yaumama, kwamba mwisho mwa siku yako ni siku inayoanza nyingine. Yaumama, iko siku moja, anasema la tataakharu saa, haitochelewa saa yeyote, wala yataqaddamu, wala haitotangulika saa yeyote, wala sabila lilfarari, wala kuna njia utakuja kuiondoka hiyo siku, minhu yauma idhin, utaiacha hiyo siku, utahama. Lidhalika kun samian, kwa sababu hiyo basi uwe msikivu basi na wewe muridi Muislamu, uwe msikivu. Shekhe anakuambia uwe msikivu, ukiambiwa kitu tii. Hao ndio mashekhe walioshikamana na sunna kweli kweli, mashekhe ambao ukiwafuata wao upotei. Wale ndio vitabu visivyochanika. Mutian, kwa mtiifu basi, liamrillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanju wa tuflihu, utaokoka na utafaulu. Wa illa kun, na kama hutokuwa basi utakuwa kama kunta, fanya unavyotaka. Kama hutojali hilo basi endelea na mambo yako, kukataa uradi na kukimbia na kisha kuambia watu hayo hayafai, hayo hayafai, hakuna shida. Wangapi waliyesema hayo lakini hawapo, na wangapi walidumu na nyiradi lakini hawapo. Sasa tutakuja kugundua baadaye, wewe uliokataza watu kufanya kheri na wewe ambaye uliofanya kheri na ukafa, wote nyinyi tutakuja kuangalia nani mwenye faida hapo. Wafal kama shita, Sheikh anasema wewe fanya unavyotaka, si kwa kuwa una pumzi na kitu gani, tongoa unavyotaka, sawa. Inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fatufariku dunya dhalilan, siku unakufa duniani unakuwa dhalili sana we, dhaifa, mgeni tu wewe. Fatara matara, utaona utakayoyaona. Watajidu matajidu, kaburini utayakuta ulioyafanya. Wenzako wanafanya akheri kama hayo, we huyataki, na mwisho wa siku huwaambia wale wanaoyafanya haya hawafai, wafanya bidaa, si upuzi gani? Min anwa'i adhab, utakutana na adhabu kaburini hapo, bila shaka inakuwa hivyo. Fatandam, matokeo yake uje ujute. Watabqi bukaan shadida, ulie kilio kikubwa sana. Inna adhab Allahi shadid, tambua adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana. Lakinahu la muina laka, hakuna kukusaidia mbali ya kuwa kuna adhabu kaburini. Wa kukusaidia nani? Hayupo. Ila amalu salihu, isipokuwa tendo jema. Unataka kuniambia kusoma adhkari baada ya swala ni tendo baya? Ni bidaa? Bidaa gani bwana we? Ila amalu salih, matendo yako mema ndiyo yatakayokusaidia. Yarwa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu ataridhia kwa hayo. Rabbuka, Mwenyezi Mungu anasema fi buyuti, katika majumba, kwa maana ya misikiti. Adhina Allah, rukusa rukusa rukusa, Mwenyezi Mungu ametoa idhini anturfa, kwanza yanyanyuke, yatajwe, yanyanyuke, wayudhkara fiha ismuhu, na ndani ya misikiti patajwe majina au patajwe utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, patajwe utajo wa Allah. Tena yusabihu lahu fiha bilghudwi wal asal, watu wamtaje Mwenyezi Mungu nyakati zote kwenye misikiti. Bilghudwi wal, nyakati zote, iwe baada ya swala, kabla ya swala, mtaje Mungu. Alafu kuna chizi mmoja anakwambia walowehuka wamekula bangi za kihabi, kwambia haifai, bida. Mwehu nini? Wewe unajua bida wewe? Wakati hadithi tele mteleni zimejazana kuhusiana na umuhimu wa adhkari. Mwenyezi Mungu asema man adlam, ni nani aliyekuwa dhalim, aliyepotea akapoteleka, mimman, kulikoni yule ambaye mana masajid Allah, anayewazuia watu wasimtaje Mwenyezi Mungu, an yudhkara fiha ismuhu, Wasaa fi kharabia, kisha akaenda mbio abomoe kabisa, hakuna watu wa kumtaja. Na ikatokea katika misikiti yao, asalamu alaykum, hata dua hawataki, jiombee mwenyewe. Angalia watu walivyokuwa wahuni. Wakati dua nzuri watu wajiombee wakiwa wamoja, kwa maana jamaa, dua inajibika haraka. Wewe peke yako, peke yako wewe mbia, hata hiyo haifai, jiombee mwenyewe. Hii dunia hii ina viumbe vya ajabu, inapitia wakati mgumu hii dunia. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha ila khaibi, hawa hawana isipokuwa kuingia kwao wakiwa hawana chochote kaburini. Lahum fi dunya khizyun, hapa duniani adhabu wataipata tu. Walahum fil akhirah adhabun adhim, na akhirani kadhalika wana adhabu kali. Fala yanbaghi lilimami walmaamumi an yakhruja min almasjidi min ghairi dua, hapatakiwi kwa imamu na maamumu atoke msikitini basi na kuomba dua, haitakiwi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab, ukimaliza kuswali tulia, usikimbie. Wa ila rabbika farghab, na wakati ule ule fanya adhkari, kwa maana jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay idha faragta min al-ibada insab fi dua, kwa maana omba dua, tulia kwanza. Warghab fima inda Allahi watlubu minhu, na ujikurubishe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anapendwa kwayo yakurubishwe katika adhkari. Watlubu minhu, na uyatafute sawa, na utafute radhi kupitia adhkari kama hizo. Naam, inshallah tuje tuondoke. Waqad jaa fil hadithi an Anas bin Malik, hapo